Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillah alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Lahu mulku samawati wal ardi wa lam yattakhidh waladan wa lam yakul lahu sharikun fil mulki wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu المنفرد في صفاته وأفعاله وذاته، تعالى الله علوا كبيرا. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الذين طهرتهم من الرجس والذنوب وتطهرتهم تطهيرا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khutba yetu ya leo itakuwa ikizungumzia kubainisha na ubora wa tabia mzuri. Tatakallamu khutbatuna al-yawm an bayani fadilati husni al-khuluq. Ubora wa tabia mzuri, tabia mzuri ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempamba nayo mtume wake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na akamjalia kuwa ile tabia mzuri kwake yeye ni sajaa, ni tabia ambayo asili. Amemfanya tabia mzuri kwake yeye kuwa ni asili yake, wala sio ya kujilazimisha kwake yeye. Kama alivyomuumba tangia mwanzo wa kumuumba, akampamba katika yale aliyompamba nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, akampamba awe na tabia mzuri. La kwamba tabia mzuri ambayo aliyompamba nayo sisi tumuige Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana Mtume akawa al-insanu al-kamil, binadamu aliyekamilika. Ule ubinadamu uliokamilika anao Mtume Muhammad. Na ndio maana kwa sababu hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani, kwenye aya nyingi akasema, wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika wewe Muhammad upo juu juu zaidi ya tabia njema. Chukua aya nyingine, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, wallahi hakika kana lakum, awe kwa wakati wa mwanzo na wa sasa hivi na huko mbele tunapokwenda, awe sio amekuwa tu, asri yoyote, zama zozote, wakati wowote, awe Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenu nyinyi ni kiigizo kilichokuwa kizuri na chema. Wala Mungu hajasema laqad kana lakum fi rasulillahi qudwatun hasanatun, kwa sababu neno qudwa ni sawa na uswa, lakini kuna utofauti Kiarabu qudwa na uswa. Qudwa linatokana na neno iqtida na uswa linatokana na neno istina, lakini qudwa linakuwa lina utofauti. Inawezekana huyu mtu ana tabia mzuri, lakini ile tabia yake kidogo kuna mapungufu mapungufu. Wewe kama utamfata kuna baadhi ya sehemu utapata madhara. Wewe kama utamfata kuna baadhi ya sehemu utakuwa na mapungufu. Na ndio maana Mungu Subhana akatumia neno uswatun hasanatun, kiigizo chema, hana mapungufu, hana mapungufu ya kiubinadamu. Kama anayo mapungufu, mapungufu ambayo kwamba Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwake yeye, sio kwa ubinadamu. Na ndio maana jamiu aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi wa harakatihi wa sakanatihi min Allah, maneno yote ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, vitendo vyote vya Mtume Muhammad, hali zote za Mtume Muhammad, kutembea kwake, kula kwake, kuingia kwake msalani, kwenda kwake msikitini, kukaa kwake msikitini, kuongea kwake, kucheka kwake, vyote Ibn Kathir rahimahullah Akasema jamiu aqwalihi min Allah, vyote vinatoka kwa Mungu asili. Huwezi ukasema kuna sehemu fulani amekosea. Kwa sababu hii, wa khassaka bilhuda fi kulli shay'in falasta tasha'u illa ma yasha'u. Mwenyezi Mungu amekuhusisha Mtume Muhammad kwa kila kitu. Ibn Kathir anasema kila kitu amekuhusisha wewe Mtume, huwezi ukataka jambo lolote isipokuwa hilo jambo Mwenyezi Mungu amelitaka. Na ndio maana tukasema tabia njema. Tunachukulia wapi tabia njema? Kwa nani? Kwa mtu gani? Kwa kiumbe gani? Si malaika mukarrab, sio malaika aliyokuwa karibu na Mungu, wala sio kwa jini yoyote, na wala sio kwa kiumbe yoyote unayemjua wewe anayetawala dola au sehemu yoyote, isipokuwa tunachukua kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume alikuwa na tabia njema katika kila nyanja, katika kila pembe, katika kila sehemu, kwa kila mtu, sio kwenye familia yake tu, mpaka kwa maswahaba, sio kwa maswahaba tu, mpaka kwa vitu jamadat visivyoweza kuongea vigumu, mpaka kwa wanyama sallallahu alayhi wasallam. Anas bin Malik kwenye hadithi sahihi al-Bukhari anasema radhiyallahu ta'ala anhu, ma masistu dibajan wala hariran alyana min kaffi rasulillah sallallahu alayhi wasallam, wala shamamtu raihatan atyaba min raihati rasulillah sallallahu alayhi wasallam, walaqad khadamtu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam 10 sinina fama qala li qat uf, wala qala li shay'in fa'altuhu lima fa'altahu, wala li shay'in lam af'alhu ala fa'alta kadha. Anas bin Malik alilelewa na Mtume miaka 10. Mama yake Ummu Sulaim alimpeleka kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, sina cha kukupa na kuomba umlelee mwanangu Anas. Alikaa kwenye tarbia, malezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 10. Anasema katika miaka 10 niliyoishi na Mtume sijawahi kugusa dibaji, nguo iliyokuwa laini, wala hariri, zile nguo zile nyepesi nyepesi ambazo ni laini zaidi kuliko kiganja cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laini kuliko hariri. Sio hivyo, sijawahi kunusa harufu inayonukia zaidi kuliko harufu ya Mtume Muhammad. Harufu hii ni asili, wala sio manukato ya kujipamba. Wapi mahali shahid hapa? Tabia njema. Anasema nimeishi na Mtume sallallahu alaihi wasallam 10 sinin, miaka 10. Fama qala li qat uf, hajawahi kuniambia uf. Kuna fasiri, kwenye fasiri kuna khilafu. Neno la kukemea, kalimatu nahyin wa zajr. Unapomkemea mtu, wewe kwa nini umefanya hivi? Ndio uf. Kwa nini umefanya hivi? Anas anasema hajawahi kuniambia Mtume miaka 10 sallallahu alaihi wasallam, wala hajawahi kuniambia kuna kitu ameniambia nenda kafanya jambo fulani au kanunua kitu fulani, halafu sijaenda akaniambia kwa nini hujafanya. Wala hajawahi kuniambia kuna jambo fulani Mtume kaniambia usifanye jambo fulani, alafu nikafanya, akaniambia kwa nini umefanya. Akhlaq, tarbia, malezi za hali ya juu, malezi ya hali ya juu, aghla wa ala jam, uwezo ukatasawur katika akili. Na ndio maana Mtume akawa kwetu kiigizo chema, tabia njema. Kama nilivyosema, Mtume alikuwa tofauti katika tabia zake, lakini ukubwa wa tabia zake ni tabia njema kwa jamii yote. Na ukiona kuna sehemu kakemea, huko kukemea vile vile kuna ndani yake jambo la maslahi kwa yule aliyomkemea. Na tabia njema inatakiwa kwa kila Muislamu, kwa kila mu'min, kwa namna atakavyokuwa, kwa nafasi atakayokuwa nayo, kwa uwezo atakaokuwa nao, kwa cheo atakayokuwa nacho. Tabia njema kwake yeye inatakiwa. Nini tabia njema? Wametofautiana wanawazuoni, lakini Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa nini maana ya tabia njema, suila Rasulullah an husni alkhuluq, tabia njema ndo nini? Fatala qawlahu ta'ala khudhil afwa wa amur bil urfi wa arid anil jahilin. Mambo matatu. Hii ndio tabia njema. Khudhil afwa, samee. Kuna mtu kakukosea, msamee, tabia njema. Wa amur bil urf, amrisha jema. Jema, kuna jambo jema unaliona, amrisha. Kuna mtu afanye mema, muamrishe kihikma, kisiasa, usimfedheheshe mbele za watu. Unaona hafati nasaha zako, mawaidha yako, mtumie mtu mwingine, labda wewe ikhlasi yako ndogo, mtumie mtu mwingine amrekebishe. La, haiwezekani. Kama mkweli, kaa pembeni, chukua nguzo, muombe dua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Khudhil afwa wa amur bil urf, alafu a'rid anil jahilin. Mjinga mpuuze. Inawezekana una nafasi, una cheo, we mkubwa, imamu, shekhe, kiongozi, kuna mtu kakukosea, Usitumie cheo chako kumuumiza, kumkandamiza. Mchukulie wa aridhanil jahilin. Baadaye Mtume akasemaje? Huwa antasila man qata'aka wa tu'tia man haramaka wa ta'fu amman dhalamak. Kafasiri hii aya ndio maana yake, umsamehe aliyekudhulumu, umpe aliyekunyima. Mtu kakunyima we mpe, umsamehe aliyekudhulumu. Kama kuna mtu kakukosea vile vile msamehe. Hii ndio tabia njema. Ukiyakamata haya matatu umechukua maana ashamil iliyokusanya maana ya tabia njema. Muislamu wala muumini hajigambi, wala hajivuni, wala hawi na kiburi. Na ukiwa na tabia kinyume na tabia mbaya, basi ujue kinyume na tabia mzuri, kinyume chake ni tabia mbaya. Wewe kwa Mungu na mtume wala haupo. Yaani hata huyo Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, acha kwa wenzako jamii, waumini, Waislamu wenzako, si watakuchukia tabia yako mbaya? Kwa sababu tabia mbaya kujidai, kiburi, jeuri, unajiona, unajivuna. Sasa ukiona vitu hivi, hata zile ibada zako zinakuwa na upungufu, na hata Mungu na mtume wanakuwa wanakuchukia kwa sababu jeuri. Atakupendaje Mungu na mtume? Na wakati tabia hiyo Mungu na mtume haipendi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake Mtume Muhammad wanampenda mtu mwenye tabia mzuri. Atiu Allah wa atiu Rasul, atiu Allah wa atiu Rasuli, katika yote, katika ibada, katika tabia, katika akhlaqi, katika mwenendo, katika kila nyanja. Kwa hiyo tabia njema inatakiwa kwa kila Muislamu, kwa kila mu'min awe na tabia njema, wala asidharau, wala asijivune kwa namna yoyote na kwa nafasi yoyote atakayokuwa nayo. Na ndio waliishi hivi aima as-salafu salih na waliokuja baada yao, viongozi, maimamu walikuwa na tabia hii. Na ndio maana leo unakuta hata kuna baadhi ya watu waliingia katika Uislamu sio kwa qala Allahu Ta'ala wala qala Rasulullah. Wapo wengi waliingia katika Uislamu na sio kwa maimamu maima, mpaka kwa wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam waliingia watu katika Uislamu kwa sababu ya tabia njema. Basi mengi tu, lakini lilasaf, kwa majuto na kwa majonzi, tabia zinazoonekana mbavu mbaya na mbovu inawezekana kutoka kwa hao hao Waislamu na kwa waumini wenyewe. Ikiwa tabia ni mbaya, hata yule mtu aliyokuwa pembezoni mwako kubadilika inakuwa ni vigumu. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema kwenye hadithi, thalathun man kunna fihi au wahidatun minhunna fala ta'tadu bi shay'in min amali. Thalathun man kunna fihi au wahidatun minhunna fala ta'taddu bi shay'in min amalihi. Hadithi aliyopokea Imam Tabarani. Mambo matatu, man lam takun fihi, thalathun man lam takun fihi, mtu kama hajawa na haya mambo matatu, fala ta'taddu bi shay'in min amalihi, msihesabu chochote katika matendo yake, awe na haya matatu au awe na mojawapo. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa huwa asdaqul qailina jalla jalaluhu wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Katika hadithi tuliyoiachia kwenye khutba ya kwanza, riwaya aliyopokea Imamu Tabarani, mtume wenu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, thalathun man lam takun fihi au wahidatun minhunna fala ta'taddu bi shay'in min amalihi. Mambo matatu kama hakuwa nayo mtu au kama hajayaweza yote matatu, basi alikamate moja. Ikiwa moja hajaliweza, matatu hajayaweza, mawili wala moja, Mtume anasema musihesabu chochote katika matendo yake. Maana yake matendo yake yatakuwa yana upungufu huyu mtu, na matendo yake yatakuwa yanamegwa na kutokana na tabia zake zile mbaya anazozifanya kwa watu au kwenye jamii. Moja, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema taqwa tuhjizuhu an maasi llahi ta'ala. La kwanza awe na ucha Mungu. Kama hana ucha Mungu ambao kwamba unamzuia kumaasi Mungu, huyu msihesabu ana kitu chochote katika matendo yake. Ucha Mungu jambo la kwanza, asifanye maasi, asifanye maovu, asifanye mabaya. La pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema au hilmun yakufu bihi safiha, au hilmun yakufu bihi safiha, au upole ambao kwamba ule upole utampelekea kujizuia, kuto kumfanyia jambo baya, kuto kumlipizia kisasi, kuto kumdhuru, kuto kumwendea vibaya muovu. Nani safihi? Safihi mtu ambaye kwamba mtu mjinga asiyefahamu cheo chako, kama tulivyosema, wewe una cheo, una nafasi, una uwezo, hata kama itakuwa ofisini kwako, sio lazima uwe na makontena au sio lazima uwe na mafremu. Hata kama una kibanda chako, lakini tenda haki kwa wafuasi wako. Hata kama una frame moja, lakini tenda haki kwa wale wafanyakazi.
Pengine siku kwa kukosea, lakini muone msamaha, muone huruma. Huyu ni safihi, anaitwa safihi. Yoyote ambaye kwamba aliyekuwa chini yako. Jambo la tatu, khutba yetu au khuluqun yaishu bihi baina nnas, tabia njema anayoishi kwa watu, kuishi na watu vizuri, kuishi na watu vizuri. Watu inabidi tuishi nao vizuri. Ikiwa una cheo chako, hata kama ukiwa wewe ndo shekhe katika madhehebu, usitetee madhehebu yako kwa sababu ya kuwatukana watu itakavyokuwa vyovyote, na wala usiseme kauli mbaya, usitumie kauli mbaya ili kwa sababu wewe uwe na wafuasi wengi. Chunga heshima ya Muislamu, hata kama utakuwa na nafasi ya kiasi gani. Kumtukana Muislamu haitakiwi, kumdharau Muislamu haitakiwi. Hata kama wewe utakuwa una ushehe huu ushehe gani au mwanachuoni gani wewe, imekuwa ruhusa kwako wewe kumtukana mwenzako au kumdharau mwenzako. Hii miongoni mwa katika tabia mbaya. Kumtukana Muislamu haifai. Inakuwaje wewe unakuwa na tabia za namna hii? Haimo. Tabia mbaya haitakiwi. Wamefasiri katika wanawazuoni wengi, Sayyidina Ali bin Abi Talib yeye akasema tabia mbaya maana yake tabia mzuri, ijtinabu almaharim wa talabu alhalali wa tawsi'atu ala aliyali. Yeye akasema mambo matatu. Ujue kwamba tabia njema kila sehemu inaingia, sio barabarani tu. Kwanza utafute halali, ujiepushe na haram, tawsi'atu ala aliyal. Kafa bilmar'i ithman an yudayya man yaquta. Hadithi ndio imekuja hivyo ya Imam Tabarani. Sio huku barabarani, mpaka kwenye familia yako inabidi uwe na tabia mzuri. Mtume anasema inatosha kwa mtu kuwa ni dhambi an yudayya man yaqut, yule mtu ambaye kwamba anahitaji chakula kwako alafu mpi. Wewe unataka usifike nje tu, fulani mkarimu yule, fulani hodari yule, fulani anatoa yule, fulani mwema huyo, lakini ukija nyumbani kwako familia yako inanungunika na kasirika. Sayyidina Ali bin Abi Talib akasema hii sio tabia mzuri. At-tawsi'atu 'ala al-iyal, familia yako ile chakula kizuri, usijibane. Uislamu wala upo hivyo ukajibana sana, haipo hivyo. Wanachotaka una uwezo nacho, wape familia yako hivi vile katika tabia mzuri, wavae vizuri, wale vizuri, ndio inayotakiwa. Lakini kule kuacha kuiangalia vizuri familia yako kwa kutaka sifa nje, hii sio katika tabia mzuri. Tunamjua leo Imam Abi Hanifa sahibu al-madhhab An-Nu'man bin Thabit rahimahullahu rahmatal abrar, katika mashekhe na katika maimamu, alikuwa na jirani yake anamkera. Ukisoma katika Manaqib Al-Manhaj Sawi, alikuwa na jirani yake anamkera kama nini, na huyu jirani yake alikuwa mlevi, jirani yake alikuwa katika mafasik, anasema maneno machafu, anaenda analewa, alafu akitoka huko kulewa anakuja kusudi pale pale kwa Imam Abi Hanifa, anasema maneno yake ya ufedhuli au baradhuli. Katika abiati zake alikuwa anasema adhauni adhauni wa ayafatan adhauni liyaumi karihatin wa sadadi thagrin. Anasema maneno pale nje kwa Imam Abi Hanifa, lakini anajua wakati yule huyu imam ni mwanachuoni na ni shekhe. Anasema adhauni adhauni, wameniacha wameniacha wamenipoteza. Kijana gani mimi wamenipoteza? Ayafatan adhauni liyaumi karihatin wa sadadi thaghr, kwa siku ambayo kwamba ilikuwa na shida na sehemu iliyokuwa na matatizo na majonzi, mbona wameniacha? Wakati huo akashapiga mvinyo, kalewa, yuko barabara. Anayesema maneno haya mbele ya Imam Abi Hanifa. Abi Hanifa alikuwa wala alikuwa hamfanyi jambo lolote, alikuwa anachunga haki ya ujirani, tabia mzuri. Ikaenda ikaenda hivyo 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 hivyo, siku ya siku yule jirani kafanya ufudhuli wake, uhuni wake, akachukuliwa akakamatwa, akatiwa ndani, akatiwa jela. Alipotiwa jela, siku ya kwanza imam hamsikii yule jirani, siku ya pili, siku ya tatu, kuna nini, mbona jirani yangu simsikii? Lakini anamfanyia maovu. Ikabidi akaenda akauliza, akaambiwa huyu jirani yako yupo ndani, kakamatwa, yupo jela. Akatoka Imam Abi Hanifa pamoja na kukerwa kwake, pamoja na maovu ya yule mtu, hana wema anaofanya, sikwambii mengine, hana swala, hana nini, mlevi katu kabisa. Akaingia mpaka ndani mule. Imam Abi Hanifa shekhe wakati ule, na ni mcha Mungu, mcha Mungu atajulikana, wala hajifichi, wala hakuna haja ya kujitangaza mimi mcha Mungu. Mcha Mungu kama mcha Mungu utajulikana tu basi. Akaingia ndani, alipoingia ndani mule jela, wakashangaa wale watu ndani, imamu amekuja kufanya nini huko? Hakimul Adham, kiongozi wa wakati ule, akapewa mawasiliano, akaja jela. Alipokuja akamkuta imam, kuna nini imam? Sema nimekuja ndio, kuna jirani yangu nimesikia amekamatwa. Ala, yupi? Tumuone yuko wapi? Kuja kuleta na mlevi yule cha pombe. Imamu akasemaje? Akasema ndio jirani, ndio jirani yangu.
Yule hakimu al-Adham akasema, kama wewe ndio umekuja jela kwa sababu ya huyu jirani mwenyewe huyu, basi mimi natoa ofa kwa wote waliokuwa jela, tokeni jela. Wote wakatolewa jela sero kwa sababu ya Imamu Abi Hanifa. Lengo tabia mzuri. Na sio hivyo, kuna baadhi ya watu walisilimu kwenye manaqib, na katika waliosilimu yule yule jirani aliyokuwa anamkera tena fahasuna islamu, na Uislamu wake ukanyoka ukawa mzuri. Yote yametokana na tabia mzuri. Lakini leo wapi? Shatat, mbali haihata. Leo jirani huyo huyo, wewe leo ndio unasikia maneno yake, unaichukua unaenda kuyatoa mbele. Jirani tumeambiwa ukae naye vizuri, tabia mzuri kwa wapi? Yaani leo imekuwa ndio ada mimma taumu bihi albalwa, katika mabalaa na majanga. Leo mtu anasikiliza kwa jirani, kuna nini leo kwa jirani? Jirani ana tabia kadha kadha kadha, mwizi, mlevi, mzinzi, ndio anaenda kuchukua maneno ya kwanza ya jirani. Kama mbea mdaku, basi ya wengine atayaacha, ataanza ya jirani wake. Jirani yangu mimi yupo kadha, yuko kadha, yuko kadha, yuko kadha, yuko kadha. Tabia mbaya. Jirani tumeambiwa tuishi naye vizuri. Tabia mzuri. Tabia mzuri kwa muda mwingine, kwa namna nyingine, kwa fasiri nyingine, unaweza ukasema amili nasa kama turidu an yuamiluka. Hii nayo pia ni tabia mzuri. Ishi na watu kama wewe unavyotaka watu waishi na wewe vizuri. Wewe unataka watu wakuheshimu, na wewe heshimu. Wewe unataka watu wasikuseme, usiwaseme. Wewe unataka watu wakikuona wewe, wakikuona wakusalimie, wasalimie, sio mpaka uanzie wewe. Hizi ni katika baadhi ya tabia ambazo kwamba mzuri. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuwe na tabia mzuri, na kiigizo chetu kimekuwa ni Mtume Muhammad. Na tujue ya kwamba katika miongoni mwa njia za kuingia peponi ni tabia mzuri. Mtume sallama wala hajawa fahishan wala mutafahisha. Anas bin Malik anasema Mtume hajawa mchafu maneno yake, wala hajakuwa hanajilazimisha uchafu. Ma kana fahishan wala mutafahishan wala badhi'a, ay radi alkalam, wala hajawa na maneno mabaya. Ukiwa na hasira, miliki maneno yako. Nyumbani kwako miliki maneno yako, akhlaqi yako, tabia yako. Wa inna min ahasinukum wa inna min khiyarikum ahasinukum akhlaqa, katika wale wabora wenu watu wema, basi wale wenye tabia mzuri. Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim. Mwenyezi Mungu amekuamrisheni mumsalie Mtume Muhammad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, warda Allahumma an awwal khalifati rasulillahi sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar ibn al-Khattab wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib. وارض اللهم عن بقية العشرة الكرام وأزواج نبيك المصطفى عن عمي حبيبك سبتي ذي الإخلاص والصفا، وعن الأنصار المهاجرين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يبعثون. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا من خلقت جميع الأشياء وأمرك بين الكاف والنون. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم وأقم الصلاة.
Hii ni Mtoro TV.